Mtazamaji wa Bakula TV, tuko hapa katika jiji la Tanga. Hii ni hoteli ya Tanga Beach Resort ambayo iko maeneo ya Sahare, ambapo ndipo ulipofanyika uchaguzi mkuu wa chama cha soka TFF. Pembeni yangu hapa ninaye mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Arusha, atajitambulisha. Hali yako bwana?
Salama salama salama.
Vipi hali ya mambo?
Mambo yameenda vizuri kama tulivyotarajia.
Watanzania wanataka kufahamu jina lako ni nani? Karibu.
Kwa majina anaitwa ZAKAYO MJEMA, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha, ambao ndo moja ya mikoa mikubwa katika nchi ya Tanzania.
Sawa. Leo mlikuwepo mnafanya uchaguzi hapa. Ilikuwaje hali ya uchaguzi na mpaka mmekamilisha uchaguzi wenu? Karibu.
Hali ya uchaguzi ilikuwa ni nzuri, sababu ukijaribu kuangalia kuanzia nafasi ya urais, wajumbe wa kamati ya utendaji, tayari kazi ilishafanyika. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia alikuwa yeye mwenyewe, ilikuwa kikatiba na kikanuni za TFF ni kumthibitisha. Baada ya kumthibitisha, kuna wajumbe watatu wa kamati ya utendaji kanda tatu ilikuwa na zenyewe kuthibitishwa, ambazo ni kanda tatu tu zilizobakia za kupigiwa kura. Na baada ya hapo kulikuwa kuna nafasi zile nne za rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuleta yale majina na kuthibitishwa katika mkutano mkuu, na hilo limefanyika, limeenda vizuri, na tunashukuru kwanza kikubwa kwa wageni ambao walikuwepo katika mkutano huu kutoka CAF na FIFA ambao walihudhuria mkutano huu na wameona kwamba demokrasia imetendeka na imeonekana, si imetendeka tu na imeonekana, inaweza ikatendeka na isionekane. Na hapa ndipo tunapoona kwamba mpira wetu umepanda juu, sababu ukijaribu kuangalia hata kwenye hotuba ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania alizungumza kwamba kabla kushiriki chani tulikuwa tuko kwenye zile namba tatu, digital tatu katika nafasi nchi tulikuwa 103, lakini kwenye chani tumeshinda michezo mitatu mfululizo na tumequalify kwenda robo finali. Ina maana sasa hivi kitoka ile msimamo wa FIFA tutakuwa tayari tumeingia kwenye digitali mbili, kwamba tumeondoka kwenye matatu na tumeingia kwenye mawili. Na hii ni kazi kubwa ambayo inafanywa na watu wa mpira Tanzania, si mwenyewe rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wa mikoa na wadau, na hata waandishi wa habari wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio ya mpira katika nchi hii, sababu wamekuwa wakiripoti katika mapungufu, wakiripoti katika mafanikio, na ndio maana uchaguzi unaona umefanyika na umemalizika bila kelele, na wajumbe wote wameridhika, na naamini Watanzania wote wameridhika. Sasa ni sehemu ambayo tunatakiwa tuende tukashirikiane na hawa viongozi waliochaguliwa, waende wakafanye kazi ya mpira na tusizalishe migogoro isiyokuwa na sababu tena. Baada ya uchaguzi huu ni sehemu kila mmoja wapo anayojiona kwamba ana nafasi kwenye mpira kuongoza, aidha kutoka chini, katikati, juu, ni sehemu ya kwenda kufanya kazi ya mpira. Uchaguzi umeisha, yale makundi yavunjike ambayo yalikuwa na dhana tofauti katika kuendesha mpira wa nchi ya Tanzania, na tumpe ushirikiano rais wa mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, ambaye wakati anachukua kwa mara ya kwanza nafasi hii kule mkoani Dodoma alikuja na first 11 yake. Baada ya kuja na first 11 yake alizungumza na yote ile katimia first 11 ambayo ndio kwa mpango kazi. Kwa maana hiyo sasa hivi sisi kama wasaidizi wake katika mikoa ni sehemu yetu kurudi kwenye mikoa yetu na kuhakikisha kwamba mpira unachezwa sehemu zote na kila mmoja mwenye jukumu la kufanya mpira afanye, sio tu kuusimamia, hata kuufadhili. Tunaweza tukasema mpira ukachezwa, lakini kuna watu wanaacha kuweka rasilimali ya kiuchumi katika kuusaidia mpira. Kama unavyojua sasa hivi bila kuweka nguvu ya kiuchumi kwenye kuendesha mpira, mpira huwezi ukaendelea.
Asante.